Karibu wapenzi watazamaji, niweze kuwapasha na kuwapakulia yale yote ambayo yameweza kutendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra na tunaanza na taarifa zake kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa Bwana Kimani Ichungw'ah. Kulingana na taarifa ambazo zimetolewa na mwendani wa karibu wake Rais William Ruto, Oscar Sudi, mbunge wa Kapsaret, zinaeleza kwamba Bwana Kimani Ichungw'ah amepoteza baba yake mzazi. Kutoka kituo cha Kenyan Media, atakana kwamba tuko kwenye mrengo tofauti. Yeye yuko upande wa William Ruto na sisi tuko upande wa wananchi, tunasema pole kwa familia yake. Oscar Sudi ameweza kuandika hivi: My heartfelt condolences to the family of Honorable Kimani Ichungw'ah, leader of majority, on the passing of your beloved father, Mzee Isaac Ichungw'ah Ngugi. May God grant you peace, comfort, and strength during this difficult time. May his memory be a blessing to you and your family. Huyo ni Bwana Oscar Sudi ambaye ameweza kuvunja taarifa kuelekea kwa Wakenya kwamba kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa Bwana Kimani Ichungw'ah ameweza kumpoteza baba yake mzazi mwenye anaitwa Isaac Ichungw'ah Ngugi. Wakenya mbalimbali wameweza kutuma rambirambi zao, wengine wakisema kwamba we sympathize and move on kutokana na tabia mbaya yake Kimani Ichungw'ah ambaye anaonyesha kuelekea kwa wananchi. Kimani Ichungw'ah mwenye anaona wananchi kuwa watu hawafai, lakini kipindi cha majonzi tunasema kwamba tunatuma pole kuelekea kwa familia zake. Kitu kingi ambacho kimeweza kuchangia Wakenya wana comment vice versa ni kutokana na kwamba Kimani Ichungw'ah huwa anapitisha miswada ambayo inawakandamiza wananchi, kama vile ya kuongeza ushuru, kama vile ya SHA pamoja na mambo mengine. Kingine ni kutokana na kwamba Kimani Ichungw'ah hana heshima kuelekea kwake Rigathi Gachagua, na aliweza kuleta mswada wa kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. So mambo mengi hayo ndio baadhi ya mengine ambayo yameweza kuchangia wananchi wana comment vice versa, licha kwamba Kimani Ichungw'ah amepoteza baba yake mzazi. Kutoka kwa kituo cha Kenyan Media tunasema kwamba pole sana kwa familia ya Ichungw'ah kwa kuweza kumpoteza baba yake mzazi. Ladies and gentlemen, niliweza kuwaomba Yolo Box by the way, kwa sababu mimi sina familia ambayo naweza nikalilia isipokuwa nyinyi, so nikaweza kuwaomba Yolo Box. Mnichangie ninunue Yolo Box, inauzwa 125,000. Sasa hivi Wakenya wameweza kuchanga, tuko na 9,000. Siwezi nikaficha, ndio hizo hapa hivi. Mimi kulingana na jinsi ambavyo niliweza kulelewa na mama yangu mzazi, mimi sina baba. Niliambiwa niwe mkweli, nisije nikadanganya. So wapenzi watazamaji, ninamshukuru Peterson Nkoroi kwa mchango wake, Thomas Kabuita asante sana, Charity Ntiyoine asante sana kwa mchango, pamoja na Madam Gladys Kamau. Pesa zote ambazo tuko nazo ni shilingi 9,490. So tafadhali kama uko na 50, 100, 200, mko na zaidi ya uwezo huo, naomba tuweze kufanya kamchango ka pole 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 pole, ili angalau tuweze kununua live Yolo Box, angalau iweze kunisaidia kwenye live streams. Yolo Box ni kifaa ambacho kinakusaidia uweze ku live stream events. Mkenya mmoja aliweza kutununulia kamera na siwezi nikamuomba tena, itakuwa ni aibu. Nimeweza kuomba nyinyi na sijalazimisha mtu, mimi nimeomba tu. Tafadhali msinitusi kwa kuomba. So habari ya pili, mpenzi mtazamaji, ni kuwa Wabunge kutoka kaunti ya Nyeri ambao waliweza kufukuzwa hivi karibuni na wananchi wameweza kukimbilia William Ruto na wakafanya kikao na yeye upande wa ikulu ya Nairobi. Kisha wakafanya nini? Wakaweza kukusanya wananchi kutoka ground. Nasikia Ijumaa au Jumamosi watakuwa wanafanya kikao na William Ruto upande wa Nairobi. Kuna hii mikutano ambayo Rais Ruto huwa anafanya ya kuwalipa wananchi zaidi ya 6,000 kutoka ground, wanaenda State House eti kwamba wanaenda kutafuta maendeleo, wanazungumza na yeye. Sasa mimi nashangaa, wananchi waliweza kuchagua hii serikali ndiposa tena watoke mashinani waende State House waende kuomba maendeleo, kipindi ambapo viongozi wamechaguliwa, wao ndio wanapaswa kujukumika, waende mashinani pale chini, waende kuangalia zile barabara ambazo zinasumbua wananchi. Hatuwezi tukatoka pale mashinani tuende State House tuende kuambia Rais Ruto sasa tuko na shida ya barabara, barabara yenye hata haijui. Ni vizuri akuja mpaka mashinani aweze kuiona hiyo barabara. Mfano kama sasa hivi tunaelewa ama tunaelezwa kwamba viongozi kama vile Honorable Dan Maina wa Nyeri Town, Honorable Wambugu Wainaina wa Othaya, Rehab Mukami Women Rep wa Nyeri, Honorable Njoroge Wainaina Kieni, mbunge wa Kieni, pamoja na Seneta Wahome Wamatinga na Eric Wamumbi mbunge wa Rigathi Gachagua, hii leo walienda State House. Wakaenda kupatana na Rais Ruto kwa kile ambacho wameweza kuandika kwamba walienda kutafuta maendeleo. Sasa watu wanauliza hivi, Kenyans are asking, lazima viongozi waende kumpigia William Ruto magoti aleta maendeleo? Kwa sababu I'm getting some details kwamba Ijumaa au Ijumamosi wananchi wa Nyeri County watakuwa wanaelekea State House. Mkipewa pesa bwana kula, lakini usipande gari kama hujaweza kupewa pesa. Wacha wawapee pesa kwa simu ama wawapee cash ndiposa muende, kwa sababu mliona juzi watu wa Meru County walienda wakakwama State House, hawakulipwa, wengine wakalala upande wa Nairobi mpaka asubuhi kwa sababu hawakukuwa wamelipwa. So before muweze kupanda magari, tafadhali hakikisha kuwa mumepewa pesa, mumepewa pesa zenu ambazo mumepelekewa State House. So watu wanauliza hivi, kwani lazima wananchi waweze kutolewa hapa chini mashinani waende kuambia Ruto two term ndiposa aweze kuwapea maendeleo? Mbona asikuje kwa ground, aende apite pite kwenye mabarabara ambazo zimeharibika, aende apatiane maendeleo kuliko kuwaita State House eti waende kumwimbia two term? Lakini kitu ambacho kinanifurahisha ni kuwa watu wanaenda pale wanapewa pesa, wanarudi wanasema one term. Na hawa viongozi ambao wameelekea State House, akina Wainaina Njoroge, akina Wahome Wamatinga, juzi walifukuzwa kutoka upande wa Nyeri. Wananchi waliwaambia one term. Cha kushangaza, seneta ameenda na wabunge wachache, wawili watatu, akienda kuwaambia William Ruto kwamba tunaleta wananchi, lakini gavana hakuenda. Mutahi Kahiga hakuenda. Mutahi Kahiga alikuwa kwenye mahali fulani, alikuwa anafanya mahojiano na kituo cha NTV, akasema kwamba walimdharau Rigathi Gachagua, lakini Rigathi Gachagua atawaonyesha kivumbi 2027.
Pengine ukiangalia jinsi Rigathi alivyobanduliwa na kuondolewa, ilionekana kana kwamba baada ya siku mbili tatu atakuwa amesahaulika, lakini aliweza kujimudu vilivyo, na ikawa sasa sehemu karibu 90% wamemfuata. Na ningetaka tu niseme hapa, yeye atakuwa ni mcheza wa katikati sana katika mchezo utakaochezwa 2027 katika sehemu hii, kwa sababu ameweza Shawishi sisi wote tukawa tukimwangalia. Kuna kitu ambacho mnasema kwa Kiingereza the victim mentality. Tayari ye mwenyewe alienda akajaribu kule, lakini ikawa ni kana kwamba hakutendewa haki. Kwa hivyo jambo hilo limeendelea kuwakera watu hasa katika kaunti hii, na likawa limefungua, likawa ni vile Waswahili husema usimuone mwenye kovu ukadhani kapona, kwa sababu kovu letu lilipochipuka tulikumbushwa yale mateso tuliyopata wakati wa mbeberu na ambao kulikuwa na kutofanyiwa haki na mambo kama hayo.
Wanapozungumza kule Nairobi, Rigathi Gachagua na wenzake kina Fred Matiang'i, kina Kalonzo, wengi wanamuita Rigathi Gachagua ambaye ni mkabila. Hapa Nyeri mnasema nini?
Makosa yake ni kuzungumza Kikuyu, makosa yake ni kuzaliwa hapa, makosa yake ni kuwapenda jamii yake. Hapana, hata rais mwenyewe tunajua anapenda jamii. Angalia appointment zile anafanya kila siku ni keep right, keep left, keep center. What are we talking about? Hata naye alipokuwa huko, unajua ni vizuri tuseme ukweli, tusianze kudanganyana. Let's look each other in the eye na tuambiane, rais ameendelea kuappoint akina nani katika sehemu zote.
Ila bado mna mawaziri ambao wako pale kwa serikali yake, wengi ni wa kutoka jamii ya mlima.
Haya, alafu kisha wale wako pale kibinafsi, ubinafsi pekee. Ningetaka uniambie mmoja uliyemsikia akifanya harambee hapa. Ni yupi uliyemsikia amekuja hapa kutenda jambo lolote katika sehemu hii? Si tunaye hapa. Umemsikia popote akifanya?
Waziri wa kilimo ni wa hapa.
Amefanya nini hapa ambacho unaweza kutueleza?
Imagine tunatarajia rais aweze kufanya kazi kwa hii miaka miwili ambayo imeweza kusalia, not even 2 years, 1 year ambayo imeweza kubaki, lakini hatuoni rais huyo akifanya kazi. Kazi yake ni kampeni, anawaita wananchi kutoka mashinani, anawapeleka State House, anaenda kuwaambia kwamba wamchague, anaenda kuwaambia kwamba waimbe two term. Na imagine pesa ambazo zinatumika kukusanya wananchi kutoka mashinani kuelekea State House ni zetu. Na nielewa mpenzi mtazamaji, za ushuru ambazo tumeweza kuzitoa ziweze kufanya maendeleo. Kwani ni lazima wananchi wakuja wakatolewa hapa chini waende kuambiwa kwamba waambie Ruto two term ndiposa aweze kuwapea maendeleo? Kwani tulichagua viongozi tena tuende kupiga magoti watupe maendeleo? Hapa nje hakuna madawa, hakuna mabarabara ya kupita, sehemu zingine hakuna usalama wa kutosha. Anyway, wazo lako ni lipi? See you in the next video. Pole sana Bwana Kimani Ichung'wah, licha kwamba tuko kwenye tofauti za kisiasa. Wewe uko upande ule mwingine ambao unawanyanyasa wananchi, na sisi tuko hapo upande huu ambao wananchi wanasema kwamba tunataka kuweza kuleta ukombozi. Lakini mtu akipata mabaya tunasema kwamba pole Kimani Ichung'wah, Mwenyezi Mungu aweze kuwatia nguvu wewe na familia yako. Tupatane kwa kada ijayo.